Vitu vya msingi ambavyo mnatakiwa mje navyo ni pamoja na vyeti vyenu halisi, original certificates, ikiwepo na cheti cha kuzaliwa. Lakini mnatakiwa muwe na kitambulisho. Vitambulisho ambavyo vinatambulika ni kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, leseni ya udereva, hati ya kusafiria na barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa. Barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa inatakiwa iwe na picha yako ambayo imegongwa muhuri na kiongozi wa serikali ya mtaa kuthibitisha kwamba mwenye picha ile ndio wewe.
Asante. Mimi naitwa Mariam Mwanilwa, natokea Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika zoezi hili la usaili wa kada za afya, mimi ni msimamizi mkuu kwa mkoa wa Kilimanjaro, ambapo usaili wa kuandika ulianza tarehe 2 na tumemaliza tarehe 5 kwa kada za afya kwa level ya certificate na diplomas. Na usaili huu umeenda vizuri tangu tulipoanza. Wa candidates wengi wamefika, ambao hawajafika ni wachache tu. Kwa kila kada ni kama watu kwa wastani watu 20 ambao hawajaonekana kabisa, lakini kuna baadhi ambao wamekuja ambao sio wengi, lakini hawajatimiza matakwa yale yaliyoainishwa kama matakwa muhimu kwa mtahiniwa kuingia katika chumba cha mtihani. Vijana wetu wengi wamefuata maelekezo yaliyoelekezwa, ikiwa ni pamoja na kuja na vyeti vyao original pamoja na cheti cha kuzaliwa, na hata wale ambao hawana vitambulisho waliweza kutumia barua ambazo zilisainiwa na serikali ya mtaa, ni ziligongwa mihuri kwenye picha zao kuthibitisha kwamba yule candidate ndio mwenyewe aliyekuja kwenye chumba cha usaili. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tunaishukuru serikali kwa kulifikiria hili na kuamua kwamba usaili ukafanyike kwenye mikoa kule ambako watahiniwa wanatokea au wamejisajili kule, au kule ambako wao wenyewe wanaona watakuwa comfortable kufanyia usahili huu. Kwa hiyo kwa njia moja imewasaidia sana wa